Kuletea hela 300,000 unazikataa.
Sehemu ya kazi ni sehemu ya kazi na sehemu ya mapenzi tunafanya mapenzi yetu kama kawaida.
Usitegemee watu wa Marekani mwanangu Amina.
Mkono wangu umepewa.
Mwanangu kuuliza buku. Inabidi
Huyu Devi sijui ameendea wapi. Aniletee uzi, uzi zimeniishia. Devi! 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 Ah, katoto kanatembea aka jamani. Ah, kameshanisumbua sana. Hivi nitamuonea wapi na muda wenyewe umeisha. Ni ajabu kweli. Yaani mtoto anatembea huyu.
Oh, mama. Mama.
Hey, umerudi.
Hey, unalala kwa sasa hivi.
Ah, salama mwanangu, umerudi. Ah, yaani umenistua.
Hapa kuna upepo kabisa.
Nilikuwa nimeshalala kweli.
Oh, nachoka.
Ndo nyanya zote zilizobaki hizo.
Za 500 tu hizo.
Umejitahidi kuuza mwanangu.
Ndio faida hii. Hii ndio nani ile yenye ulinipa mtai.
Hii ndo ya mtaji 20,000 na faida 8,000. Ah, mbona umeleta hela ndogo ya faida?
Mama, hizi ni za kidogo hizi.
Hamna, zilikuwa nyanya za 30,000.
Subiri taratibu. Unaona hapa? Hii 20,000 mtai yenye ulinipa. Tuweke pembeni. Hii na ndio nini? Hii ndio faida hii 8,000.
Ni ndogo. Faida yangu mimi nilikuwa nategemea ilikuwa ni 30,000.
Hapana mama.
Sasa umeniletea 8,000, mbona ni hela ndogo hivyo Amina? Au umepitiwa hesabu kule sokoni?
Hapana mama, umesaulika. Piga tu hesabu vizuri.
Amina, au umekera sokoni?
Si akera mama.
Hapana mtoto wangu, sio hivyo. Hizi hela zako ni ndogo umeniletea.
Yaani hapa vile nasikia njaa si akera.
Mimi naona kama vile hizi hela umeniletea mwanangu ni ndogo sana. Faida haiwezi ikawa 8,000.
Mama. Mama.
Be.
Shikamoo.
Marahaba, Devi ndo umerudi sasa.
Nimerudi, umepika nini?
Yaani wewe mambo yako tu ni kupika, kupika chakula.
Ufike na chakula.
Ah, mimi nahisi njaa mama.
Kwanza ulikuwa wapi?
Kwa ameenda huko kwa kina babu.
Umenisumbua sana we, nilikutafuta hapa pote nimehangaika sijakuona. Unatembea sana mwanangu.
Mama, mimi nahisi njaa, pika chakula tu.
Yaani wewe kazi yako chakula chakula. Bado hapa tunazinguana mambo ya pesa. Sasa unakuja chakula.
Tana mikono si upike.
Ah, nitahesabia hela baadaye bana.
Hapa sikiliza kwanza. Hapa nimempa dadako mtaji wa 20,000. Faida iwe 30,000. Sasa ameniletea faida ya 8,000. Ndo bado tunaongelea hapa sasa unakuja chakula chakula. Wewe kama ni chakula subiri utakula. Dada yako atakuandalia msosi
Sasa
Si ndio hapo?
utakula.
ama wewe Unategemea upate shilingi ngapi hapo?
Nilikuwa tegemea faida ya 30,000, mtaji wa 20,000.
Kwani hiyo ni ndogo?
Ni ndogo sana, 8,000 itaenda wapi? Wewe mwenyewe hapo unahitaji nguo ya 50,000. Eh?
Nahisi njaa, achaneni na mambo ya hela bana.
Aya, poa, dada yako atakuandalia chakula. Sasa wanangu, niwaambieni. We Devi wewe, naomba unisikilize.
Ndio.
Unaona? Sisi tulikuwa hatuna tabia za kwenda tunazurura zurura mitaani. Ulikuwa tunaishi zetu hapo ndani, mnafanya kazi za nyumbani basi mnamaliza. Na ndio maana babako kanifurahia akanioa mimi.
Sasa ama vya zamani si vya zamani, saizi tushakuwa digitali mama, achana mambo ya mimi nilikuwa najifunza hapo.
Unaona? Wewe. Sasa vipi ambavyo umeshavitoa wewe?
Mimi nilikuwa nasoma basi kusoma ni vibaya mama, mimi nahisi njaa.
Wala hata shule hujaenda. Sasa mwanangu Amina, huyu kaka yako naona kama vile anataka kichwani.
Be mama.
Sasa nakuomba wewe mwanangu ujitahidi usome, alafu utulie. Ukimpata mchumba huko umlete hapa nyumbani, sio leo uko na huyu kesho uko na yule. Staki. Umlete tu mtu wako huyu mmoja yule unataka eti mama huyu hapa ndo atanioa, uniletee naye tukae naye chini tuongee moja mbili tatu, kama takuoa haya poa. Umesikia mwanangu?
Ndiyo mama.
Kwa hiyo sasa kaka yako hapa analialia njaa, kwa hiyo nenda umpikie mama. Na wewe Devi subiria chakula.
Hichi kidani hichi nimechukua kwa bei shilingi 10,000.
Hichi sio kidani.
Eh?
Hichi sio kidani kaka.
Nini?
Hapo ni nani tu ni kacha hiyo.
Ah, kacha. Kidani ni mwanamke.
Kidani ni kile kinachokaa kwenye chai.
Ah.
Ndio.
Ah.
Unaona upetigisi yake tu ya kumasomo tu ya
Mambo ni aje?
Achana na
Mambo mengine.
Lakini mimi niko nasoma, natakiwa muendelee na
Kwa na achana ya vile kila siku ya kumasomo kila siku na utakuta sema pale vile kumasomo saa moja. Abiwezaki.
Kifupi tu asomaki.
Sasa hii ndio tatizo ya Wakongo.
Wakongo wanafanya nini?
Shida nyinyi Wakongo nyinyi mna matatizo. Yeye mshikaji yuko pale anapekua zake, anapekua pekua madaftari yake anajisomea. Kwa sababu wiki ijayo pale watakuwa na mitihani. Sasa huyu jamaa yeye anajisomea. Ujue nyinyi kwenu Kongo nyinyi mimi nawajua vizuri. Kipindi mimi nipo Kongo mwanangu, mimi kuna watu walikuwa wanakataa kusoma kupitia mwanga wa mshumaa. Hali mimi kipindi ambacho mimi ninasoma, mimi nilikuwa nasoma kwa mwanga wa radi. Yaani radi imepiga tu pia. Nishapita na peji 3.
Hii Kiswahili yenu ya huko mimi sikuwa nisikia sawa, mimi sikuwa na
Wewe naye bado mnatoka Kongo nyinyi watu wa departure mnakuagaje nyinyi?
Sio sawa vile, sio sawa sawa. Wewe kesho utaenda Marekani hapa hivi na ndugu Fiston ya
Wewe Marekani unaijua? Wewe unaongea Marekani unaijua?
Mimi sasa ndio unaenda kule vile.
Marekani kwambia msiseme vitu, ngoja kwanza, ngoja.
Mimi kipindi bado natoka, ngoja nikuonyeshe picha yangu, bado natoka Marekani. Nimepata ajali kwenye ndege.
Acha vitu vile.
Nimepata ajali kwenye ndege. Kama nimerudi hivi ni ndege hii imenisababisha nirudi hapa.
Haki Mungu nionyeshe wewe ushafika Marekani. Unaona Marekani?
Kipindi hicho nilikuwa yani ndo Lele Wine, sio Lele Wine. Ndio alikuwa jamaa yangu. Wewe unabisha. Tulikuwa tunapiga na
Unasema mwanafunzi kiangalia kwanza mwanafunzi kwanza. Kiangalia sasa ona ike.
Marekani uko Marekani baba.
Acha mzee kwa wewe.
Lele Wine ndio tulikuwa tunapiga naye.
Wewe unaleta vitu ambavyo vinaeleweka, sio usege kama wewe bana. Sikiliza bana, sikiliza blaza. Waambie tu elimu ni msingi wa maendeleo.
Na ukuta.
Msingi wa maendeleo.
Na ukuta wake nini?
Kwa hiyo unafaidika nini unaposhinda hapa bila kazi?
Makuta mingi kule vile mimi lakini
Mwanangu, unaona mdada? Ndio nilikuwa naambia juzi. Si mnamkumbuka? Oh, huyu mdada toka siku ile ameanza kupita hapa. Hivi umeshaona asha kusalimia hapa kweli?
Udada na jeuri sana udada.
Udada kwa nini anajitia hali ambazo sio nzuri?
Sikiliza, sasa nyewe mnakaa hapo kwenye kijiwe mnataka watu wasalimie. Wewe salimia kwa kitu gani? Mna kipi sasa?
Ndio. Mfano wewe ukiamka asubuhi uamki.
Hivi wewe hujui itikadi ya mtu kuishi na wazazi na wazee? Haujafunzwa. Mtu atakiwa anasalimia.
Wewe sio mtu wa dini, unaonekana sio mtu wa dini.
Salamu ni kitu cha muhimu sana mdogo wangu. Usikuwe mtu kwa sababu asalimie Acha vitu kama hivyo kweli.
Wewe mnafiki kabisa kia nani? Ndio baba.
Sasa mambo ya kusalimia na dini yanaingiliana vipi?
Yaani mtu mwenye
Mtu amelelewa kwenye maadili ya dini ni lazima asalimie.
Tunaona hata jamaa ananisaidia maneno.
Hiyo ni kweli.
Mimi kwa hizi kelele zenu bana, mimi naenda zangu kusomea nyumbani. Nyinyi mnapiga kelele
Subiri twende mpirani basi.
Au uliwahi kumtokea huyo mdada?
Twende zetu.
Asili ya watu wafupi mna matatizo nyinyi.
Baki hapo.
Mimi najua kitu kutoa leo ulikuwa unafuata karanga leo sinunue. Unaenda hapa anamwagiza mtu sasa analeta miogo.
Kwa
tabia mbaya mlizo nazo.
Odi.
Karibu.
Sasa hivi.
Safi.
Nirudishie kifurushi.
Shilingi ngapi?
500.
500. Kifurushi au salio kawaida?
Kifurushi.
Ah, tajie namba.
0 7
0 7
57
0 7 7 57 23 53 51.
23 53 51.
Kifurushi cha jelo. Si.
Tayari.
Ukataka kurudishia chenji? Ah, sina hiyo chenji mimi nahisi kama sina.
Basi nitapata baadaye change.
Ah, wewe jisikia amani tu, wala usiwe na tabu. Mimi ndo wewe si eti. Vipi lakini simu ya nani?
Simu yangu.
Simu yako? Ah. Basi nakuomba kwanza kaa chini kidogo.
Oh, saa ngapi hapo?
Saa 6 hivi.
Oh, nawahi kweli.
Nakuomba unisaidie. Nisaidie kwa hilo. Wewe ndo nani?
Amina.
Oh, Amina. Amina tamu kama asali. Basi poa Amina, nimeshukuru sana. Mimi naitwa Pasta. Sijui nyumbani wewe unaishi mtaa gani?
Mtaa kati hapo.
Mtaa wa kati hapo. Karibu na kwa kina Dani.
Eh.
Ah, okay. Sawa Amina, kama pointi yangu muhimu sana ambayo nimekwambia utulie hapo kwenye kiti, kusema kwamba nimekufurahisha.
Mimi.
Kimaanisha kuwa nakupenda.
Mimi.
Kwa habari fupi tu.
Usiwe na shida.
Ah, hamna shida. Sasa nieleweshe hapo, hamna shida kivipi?
Asante. Unanipenda.
Inahitaji tuwe wapenzi mimi na wewe kwa kifupi.
Ndio hivyo, yaani usiwe na taabu.
Basi nitakuona vipi sasa? Basi kwa kufupisha haraka, niandikie namba za simu. Mimi nakupoteza kwangu. Tabu za maisha. Wanisevu Amina. Kwa kiona nimekubipu ujue ndo namba zangu hizo. Sababu nitakuandikia kama message.
Unibipu.
Nitakuandikia message.
Okay, kwa heri.
Basi poa, na shida Amina.
Sasa Amina mwanangu, kaka yako ndo huyo hapa anaumwa.
Mama.
Na hela za matibabu zimeisha. Bwela bote tulikuwa tunachuuza nabo nani nyanya zimeisha, kumnunulia dawa. Lakini ugonjwa uko hapo hivyo, tutafanyeje mwanangu? Sasa hapa inabidi wewe ujiongeze mwanangu.
Ah, nimeishiwa mama kweli. Yaani sina njia.
Yaani inabidi hapa ujiongeze mwanangu, sababu mi mama yako hapa bwela bote umeniishia.
Oh, sasa nitafanyaje? Watu wa Marekani nao njoo hivyo. Yaani hawanikumbuki hata.
Usitegemee watu wa Marekani mwanangu Amina. Inabidi tu ujiongeze. Uende kwenye mizunguko yako huko.
Sawa mama, yaani nitajipiga piga basi nipate hizo hela.
Pole baba. Mwanangu pole. Na amechemka vibaya.
Okay mama.
Sawa mama. Okay. Pole baba, pole, utapona. Utakuwa sawa, Mungu atasaidia tu.
Mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Unatokea
Natokea sokoni.
sokoni? Vipi, mbona kama uchangamki?
Hamna, si unajua tena.
Unajua ni?
Ubize.
Au kuna mtu anakuja na kukwaza huko ambako umetokea?
Hapana. Nitakoza na nani?
Eti?
Na stress tu kwa sababu siku nyingi hatuonani eti.
I see. Ni vizuri sana. Unajua hivyo jinsi umesema, hata na mimi nilikuwa natamani nikwambie hivyo. Na zaidi sana najua ubize upo kwako. Najua sijakosea.
Vipi baby?
Safi.
Za wapi?
Naelekea job.
Oh. Niko naelekea kwako hivi?
Ah, nyumbani eh?
Eh.
Basi poa, kwa neema ya Mungu tumekutana njiani.
Okay, sasa nikwambie nina shida kweli. Niko nataka unisaidie.
Shida gani tena baby?
Oh, mdogo wangu anaumwa.
Yes, unajua kazi tena.
Kazi. Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba kazi unaithaminisha sana zaidi yangu?
Hamna. Sasa kazi naithaminisha sana zaidi yako.
Bali
bila kazi nitaishije? Nitalishwa na nani?
Ah, kweli mimi najua hivyo, lakini sehemu ya kazi ni sehemu ya kazi na sehemu ya mapenzi tunafanya mapenzi yetu kama kawaida. Bwana wewe mwenyewe kwanza imagine, yani kama siku kama ngapi hivi? Yaani kama mwezi hivi mimi sikuoni, sisikia hata simu yako, kwa unachukulia kawaida tu.
Hamna.
Mdogo wako David.
Eh. Na kunahitaji hela fulani. Kama 300,000 hivi.
Tatu. Sawa, baby tufanye basi hivi. Kwa hiyo hilo inahitajika kama baada ya siku ngapi?
Kesho hapo.
Hiyo kesho yake hapa, kesho tu hapa.
Eh.
Ah. Mbona kali sasa?
Basi sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi nimeshakuelewa. Ila kuna jamaa wangu fulani naenda kumcheki huko. Na hivi na wewe unasema unaenda unatoka wapi? Unatoka sokoni. Sawa bana. Muda mrefu hatuonani, lakini nataka siku moja kama itakuwa kesho, kama kesho yake tukutanane sehemu, tukae tupange kuhusu maisha, tukumbushane mambo yetu wenyewe, si unajua.
Okay.
Au unasemaje? Maana utakuja niambia sijui nimeenda kazini nini mambo kama hivyo. Tu niambie hivyo.
Hamna.
Basi kwa haina shida, love you.
I love you too.
Bye.
Bye.
Hii ya mwaka. Basi tufanye hivi. Mimi nakuomba nipatie siku hizi siku 3.
Oh, mbona ni mbali?
Sasa leo hivi naweza ingia job leo. Na ikiwa pale kijiweni nikishinda baada ya siku 3 tu, hiyo 300,000 nitaitimiza.
Okay, hamna shida.
Kweli. Basi kwa kuwa nataka kwenda nyumbani kwangu na tumekutana hapa, basi nipige skoti hivi sasa.
Najua siku yenyewe ndio leo. Nikumbuka au umeshasahau?
Nishakumbuka.
Umeshakumbuka? Basi poa. Hebu nikuulize kitu kimoja. Hivi unaweza ukakumbuka siku ambayo mimi na wewe kabisa mwanzo ule pale mwanzo, sawa? Mimi na wewe mwanzo tukapendana nini, unaweza kuniambia tarehe na siku kama unakumbuka?
Nimesahau.
Umesahau? Kama umesahau, wewe unanipenda kweli?
Nakupenda, ningekuwa sikupendi singekuja.
Basi kama unanipenda basi kumbuka.
Umesema?
Kama unanipenda kumbuka siku na tarehe ambayo mimi kukutongoza na mimi na wewe tukaanza mawasiliano yetu, kama unakumbuka.
Ilikuwa tarehe 15 za mwezi wa 6 2018.
Wow, umepatia ndo hapo.
Safi sana. Ah, kumbe una akili.
Nitakosaje kukumbuka siku ambayo nimeonana na mtu ambaye nampenda?
Au unajua kuna watu wengine yani mnapendana naye hiyo siku kabisa na yani hadi mnafikia stage yani ya kuoana na kuwa hajui tarehe ambayo mlianzaga nini mambo mengine kama hivyo. Lakini hivyo umesema hivyo, kumbe una akili na ndio maana nakupenda sana.
Asante.
Eti hebu simama kwanza nikwambie kitu kimoja. Yeah. Wewe mzito baby. Au si? Basi ni hivi. Vipi kwanza umeonaje haya mazingira?
Yapo vizuri.
Hebu angalia kwanza mwenyewe, angalia.
Angalia.
Umeyapenda? Basi kama unapenda nataka unifanyie kitu kimoja. Nipige kwanza. Toka tufike hapa wewe upo upo tunafanya nini? Nataka mwenyewe si nini. Fanya hivyo basi. Ninataka nikukumbushe wewe, si ni wajibu wako wewe. Si unajua hivyo mwenyewe. Au vipi? Niambie basi.
Nikwambie nini sasa?
Una cha kuniambia? Nataka nikupe kamtihani kadogo tu. Hebu angalia juu. Umeona nini?
Mimi naona mawingu tu.
Tu.
Na majani majani.
Aha, safi sana. Simeona majani. Nilikuwa naomba unichumie kajani kamoja hapo juu hapo.
Ah, mbona yako mbali, mimi mwenyewe mfupi.
Ah, mimi sina kwambia, nihakikishe kama kweli unanipenda kama jinsi ulivyosema. Fanya hivyo.
Ni mbali.
Ni mbali.
Labda.
Basi acha mimi nikuonyeshe kama nakupenda. Au unasemaje? Ah, sijani hapa. Nimekubali sasa kama nakupenda.
Kweli.